Februari 24 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto amezindua ujenzi wa kiwanda cha usambazaji wa gesi cha Taifa Gesi kinachojengwa na mwekezaji Mtanzania Rostam Aziz maeneo ya Dongo Kundu, Mombasa, Kenya. Baada ya uzinduzi na kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa kiwanda hicho, Rais wa Kenya amezungumza na wananchi.
Kuja kwetu hapa leo, na nilikuwa nimesema lazima tuwe na waegezaji kabla ya tarehe 2 mwezi wa 4. Mimi nafurahi ya kwamba tumefika hapa leo. Tuko na waegezaji wengine 22 ambao wako tayari. Tuko na waegezaji wengine ambao watakuja baadaye tukifanya ile international advertisement ya investment ya hapa. Na nimeambia watu wa JICA ile mpango ya kwamba hapa Dongo Kundu itakuwa tayari 2027 sio hivyo. Tunataka hii Dongo Kundu iwe tayari sasa, na tutakuwa tunaweka waegezaji hata wakati tunajenga ile infrastructure ambayo inahitajika katika sehemu hii. So we are going to be chewing gum as we scale the stairs because it is possible. Tutakuwa tunaendelea na mambo itakuwa hivyo. Mimi nataka pia niwahakikishie, kwa sababu hapa tutakuwa na mahitaji ya maji. Governor amesema yale county watafanya. Mimi vile vile nataka niwahakikishie long term. Nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha rasmi mradi wa Mwache Dam ambayo italeta maji hapa. Mimi tena nitarudi hapa mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 kuanzisha ile Mzima 2 ambayo italeta maji hapa, itapeleka maji Kilifi, italeta maji Kwale. Hiyo mradi ambayo ilikuwa imekwama karibu miaka 6, sasa tumeikwamua, tunakamilisha na yule ambaye atapewa hiyo kandarasi, and in the next 90 days we will have an investor in place and a contractor in place so that we can deliver water to Kwale, to Taita Taveta, to Mombasa and to Kilifi. Hiyo mpango tayari nitarudi hapa kuitimiza. Barabara ambayo tulianzisha ambayo inakuja hapa inaenda mpaka Kibundani. Hiyo barabara vile vile mnaona vile inatembea sasa, tutaiweka kasi because we want the completion of that road including the bridge so that we can ease the movement around this place. Pia I want to commit, nilikuwa hapa juzi katika ile barabara ambayo inatoka kule Kilifi ambayo itaungana na barabara hii itaenda mpaka iungane na ndugu zetu wa Tanzania, ya kwamba we are going to dual that road kutoka hapa feri mpaka mpaka yetu na Tanzania na mpaka ifike Tanga. Hiyo barabara vile vile tumekubaliana kama East Africans ya kwamba hiyo barabara itatusaidia kurahisisha usafiri na pia kurahisisha uwekezaji. Mwisho kabisa, nataka wizara yetu ambayo inahusika na mambo ya kawi. Mumesikia ya kwamba 70% ya Wakenya bado wanatumia kuni. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa Wakenya wengi wao ni kina mama wanaotumia kuni kutupikia chakula. Na kwa sababu ya kutumia kuni, kina mama wetu wengi wako na magonjwa, wako na matatizo ya kiafya, na vile vile mazingira yetu yanazidi na kuharibika kwa sababu tunakata miti kwa minajili ya kutumia katika upishi. Mimi nataka nitangaze hivi ya kwamba ndani ya miaka 3 ijayo serikali itafanya kazi na wale wote wahusika tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 ijayo kila nyumba katika taifa letu la Kenya itakuwa na mtungi wa gesi, na tutahakikisha ya kwamba bei ya gas itapungua kwa sababu tutaondoa pia ile kodi yote ambayo imewekwa kwa mambo ya gas, so that we can make sure that every household in the Republic of Kenya have access to gas for cooking And we can eliminate the use of wood fuel, eliminate the challenges of health, and also restore our environment.